Hello, what's up my friends, welcome back. Naitwa Lojens RodLine hapa na leo tutajifunza au tutazungumzia kuhusiana na SQL. Wengine wanaisoma SQL, wengine wanaisoma SQL, yoyote ni hiyo hiyo. Hii ni lugha ambayo inatumika kwenye kumanage databases, okay? Databases ambazo ni MySQL database. Mtu anaweza kana anajiuliza labda database ni nini? Database ni system ya online ya mtandaoni ambayo inatusaidia kutunza taarifa zetu kwenye seva tofauti tofauti. Ili tuweze kutunza seva zetu, tuweze kutunza taarifa kwenye seva, tunahitaji lugha ambayo inafanya kazi na seva. Na leo tunazungumzia SQL. SQL ambayo kirefu chake ni Structured Query Language, okay? Yeah. Kwa hiyo ili taarifa ziweze kuingia kwenye database na kutoka kwenye database tunatumia SQL. Kuna lugha nyingine ambazo ni za backend kama PHP. Mtu anaweza kawa anasema kuna PHP, kuna Java, kuna Python, kuna zozote za backend zikihitaji kuifanya interaction na database inabidi SQL ihusike au SQL ihusike. So tutaangalia Structured Query Language leo, tuone inafanya vipi kazi, lakini tutakuwa tunatumia pia PHP. Nadhani tutaona ni jinsi gani inavyoshirikiana na PHP ili tuweze kutengeneza kitu kinachoeleweka. Okay? So nadhani at the end, baada ya kuona PHP tukaona SQL, then tutatengeneza kitu ambacho kama login system au sign up system ambayo tutaona ni jinsi gani zinashirikiana kwa ajili ya kutengeneza kitu pamoja na kutunza taarifa kwenye database, lakini pia pamoja na kutoa taarifa kwenye database. Alright, so let's go back to the screen and see what's really happening. Yes, welcome back here. So kwenye mafundisho yangu au kwenye tutorials zangu mostly napenda kutumia W3 Schools, ni kwa sababu ni website ambayo inatoa really overview ya a lot of programming languages. Okay? You can see hapa juu tunakuwa tuna HTML, CSS, JavaScript, SQL, Python, Java, PHP, tuna C, C++, C hash, Bootstrap, Reactive, MySQL, jQuery, Excel, XML, Django, Node.js. So we have a lot of them, okay? Lakini leo tutakuwa tunazungumzia SQL. Na nimetumia hii ili uweze kupata mlolongo kamili wa SQL inafanya vipi kazi, then nitakuonyesha ni jinsi gani unaweza kuandika SQL. Kuna aina mbili za kutumia kuandika SQL ambazo pia tutaziona, nadhani pia hapa tutaonyeshwa, ambapo kuna hii hapa ambayo ni MySQL Workbench. Okay, so nadhani nitai download ya hii hapa MySQL Workbench. Nitakupa link ambayo inakuwa kwenye nani, ambayo tunai download kwenye kompyuta yetu, then tunakuwa tunaitumia. Lakini pia unaweza ukaandika MySQL codes kupitia kwenye PHP MyAdmin. Kwa mfano nikija hapa nikasema nikacheki localhost yangu ambayo ni XAMPP, okay, tukaja kwenye admin, okay, PHP MyAdmin kwa mfano hapa, then tukahitaji labda tuka create new database au hii database ya test ambayo ipo hapa, hii database ya test, though yeah, it has a lot of content. Tukija hapa kwenye SQL hapa, SQL tunaweza tukaandika kodi za SQL hapa, okay. So kwa mfano tunataka kutengeneza table, unaweza kaandika kwa mfano create table, mfano table, okay, labda RodLine ndo table, jina la table labda ni RodLine, okay. Unaweza kaandika hivi. SQL uzuri wake ni kwamba it is not case sensitive, yani ukiandika kwa herufi kubwa inafanya kazi, lakini pia kwa herufi ndogo inafanya kazi. Let's come back to W3 Schools ili tuweze kufuata protocol ya kujifunza SQL ili uweze kufahamu SQL ni nini. Then tukirudi kwenye PHP nadhani utakuwa na full understanding of how everything works, right? So SQL tutorial. SQL is standard language for storing, manipulating and retrieving data in the database. Yes, kama nilivyokuambia kwamba hii ni lugha ambayo inatusaidia sisi kutunza taarifa, kubadilisha taarifa na kutoa taarifa kwenye database. Tukisema manipulating, kuna kwa mfano umesave majina kwenye database, lakini labda unahitaji kubadilisha jina, labda mimi spelling umekosea, itabidi ufanye manipulating, ufetch zile taarifa, ubadilishe, then uzitume kule. Umesahau password, unataka kubadilisha password, inabidi uchukue ile password ambayo ipo kule uicheck, then ubadilishe password. That is manipulation. Lakini storing ina store, ina retrieve. Nadhani tukianza kutumia utaanza kuona how it is doing all these procedures. Okay, so wanasema kwamba our SQL tutorial we teach how SQL in MySQL, SQL Server, MS Access, Oracle, Sybase, Informix, Postgre and the other database system. Yes, yani SQL ni language, lakini databases zipo database tofauti. Kuna database za MySQL, kuna database ya SQL Server, kuna Microsoft Server Access MS hapa, kuna Oracle, kuna Sybase, kuna Informix, kuna Postgre na hii other database system, okay? Yaani hii lugha ya SQL ndio inafanya kazi kumanage a lot of databases. So as long as utatumia SQL, okay, database ambayo ina accept SQL, so inabidi unafahamu SQL. Lakini kuna lugha kama, kuna database kama za nani, kama za MongoDB, okay, unakuta zenyewe hazitumii labda SQL, umeona zinatumia, kuna SQL, kuna NoSQL, tutaziona hizo nadhani. Ngoja tuende hapa pamoja, okay? Then tukija hapa, kwa mfano tukiana hapa, tutaona kwamba example in each chapter. With our SQL editor you can edit SQL. Ya au wanasemea kwamba ukijifunza pia kutumia W3 Schools you can write SQL code hapa hapa bila kuhama. So ndicho anachoelezea hapo kwamba with our code editor you can write SQL codes, okay? So kuna kuwaga uzuri wa hii pia inakuwa inatoa mifano. Kwa mfano kama hii unaweza ukaona kuna select, kwa mfano hapo unaandika tu select hii star waga ni all kwenye coding. Ukiona tu ameweka star inakuwa ni all. Kwa mfano hapa hii code ikamilika, kwa mfano tukiandika hivi select all from customers, nikisubmit answer utaona nimepata. Yeah, select all, submit answer, yes, correct. Umeona inakuwa ni select all from where, tutaziona hizo. So je, kwenye introduction hapa, introduction to SQL. SQL standards for is a standard language for accessing, manipulating data and manipulating database. Nimeshaizungumzia na kirefu chake ni Structured Query Language. SQL lets access and manipulate databases. Okay? Na SQL is standard for American National Standard of Institute ANSI in 1986 as international language for managing and manipulating database. Kitu gani unaweza ukafanya kwa kutumia SQL? Unaweza ukatumia SQL kufanya nini kwenye database? So what can we do? What can you do with SQL? You can see here, okay? So vitu ambavyo tunaweza tukavifanya na SQL ni kwamba SQL can execute queries against a database. Yani execute queries ni zile response ambazo unaandika ambazo zinafanya interaction na databases. SQL inaweza ikafanya hivyo. SQL can retrieve data from the database. Kwa mfano umeseti vitu, umeandika majina kwenye, umestore kwenye database, unataka uyaone. Yes, you can do that. Okay, au una picha zipo kwenye database unataka uzionyeshe kwa watu, una video ipo kwenye database unataka uionyeshe. Yeah, unaweza uka retrieve taarifa. Pia SQL can insert records in the database. Unaweza ukaweka records kwenye database. SQL can update records, unaweza uka modify, uka update, unaweza ukafuta pia, unaweza uka create new database, unaweza uka create new table, unaweza uka create stored procedures in the database, unaweza uka create views in the database. You can set permission on the table, procedure and views. Yani there are a lot of things. But SQL is a standard, but although SQL is ANSI standard, there is a different version of SQL languages. Okay. However, to be applicant with the standards all supports major commands such as yes. Kama yani hapa anasema kwamba kuna version tofauti tofauti za SQL, lakini zote zina rely on the major commands ambazo tunazitumia. Kwa mfano ukitaka kuchagua kitu kwenye database utaanza na select. Select. Okay, kama ni names unaweza kusema select names from, unaandika jina la database, au unataka kuupdate kitu kule kuweka kwenye database, labda umake edit update, utatumia update. Ukitaka kufuta utaclick, utaanza na delete. Ukitaka kuinsert kuweka kitu kipya utaanza na insert. Then ukitaka kuchagua kitu kikiwa na condition, kwa mfano unataka kutafuta majina ambayo labda yameandikiwa mkoa wa Dar es Salaam, unaweza kaandika kwa mfano select all from, labda jina la database ni RodLine, select all from RodLine where Labda region is equal to Dar es Salaam. Okay? Kwa hiyo ina maana utaletewa vitu vya Dar es Salaam tu. Kwa hivyo hizo ni major commands ambazo zinatumika hapa. Okay? Using SQL in your website, okay, unaweza ukatumia pia. So we are going to see everything about that. Okay? For now nitakuwa na kuonyesha nani vitu ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kwanza kuandika SQL, lakini nadhani baadaye tuta dive kwenye code tuanze kutengeneza lile SQL code. So don't worry, baadaye tutaanza tuta code, okay? So SQL statements. Most of the actions you need to perform in a database are done with SQL statements. Yani kila kitu ambacho, most of things ambavyo unahitaji kufanya kwenye database vinafanya kazi kwa kutumia SQL statements. SQL statements ndio hizo za select, insert, delete, update, okay, hizo hapo. So SQL statements consist of keywords that are easy to understand, ambazo ndo hizo select, from, nadhani hizo hapo tumeshaziona hapa kwenye nani, okay? So data tables, okay? Data tables hii hapa anaelezea. Nadhani na sisi tutatengeneza table moja ambayo tutaitumia kwa kutumia SQL, okay? Kama hii unavyoiona, customer ID, customer name, contact name, address, city, postal code, country. Yeah, tutaset moja na sisi tutatengeneza moja, tutakodi moja tuone how it really is. Okay, haya hapa naanza kuelezea zile statements ambazo zinatumika kwenye SQL. So nitazipitia na mimi moja moja ili uweze kuelewa zinafanya vipi kazi, lakini nilikuwa nishazizungumzia, but that's not a big issue. We're going to discuss it again. Okay, I'm going to zoom in so that you see well. Okay, tunaanza na moja ambayo ni select statement. Okay, select statement, hii inatumika to select data from the database. You can see it is used to select data from a database. Okay, example nishasema, kwa mfano nataka kuchagua labda watu waliojiandikisha, umejiandikisha labda kwenye website yako kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo utaandika hivi select all from, unaandika jina la database, kwa mfano RodLine, select all from RodLine where region is equal to Dar es Salaam. Ukibonyeza enter unapata watu wote ambao wamejiandikia Dar es Salaam. Hapa kwa mfano ametoa mfano wa select customer name, city, umeona kaweka mbili hapo, kaweka vitu viwili. Kuna select all lakini kuna select specific. Kwa mfano select customer name and city from customers. Kwa ukibonyeza hapa ina maana kwenye hii table ambayo tumepewa pale, you can remember this. Ngoja to demonstrate hapa so that you get me well. Tulikuwa na table hii hapa, umeona hii table. Kwa mfano hapa anasema kwamba kwenye hii nani, kwamba hii query anasema select customer name and city from customers. Ina maana sisi tukinani itabidi tupate haya majina na hizi city hizi. Umeona hizi city. Kwa hiyo tunaweza tukaitest hii. Kwa mfano ngoja tu try hapa select hivi. Run SQL. Tukiselect hivi inabidi tupate majina ya wateja na sehemu wanapotokea. Kwa hiyo tukirun SQL utaona, umeona tumepata majina yao na city. Ni kwa sababu hapa tumeandika kwamba select customer name pamoja na city. Bas, from table. Hii ni table name ambayo ni customers. You can see it here. Table inaitwa customer. Kwa from customers. Kwa hiyo tutajiona jinsi gani ya kutengeneza table na kila kitu. Kwa hiyo hiyo inatumika kuchagua. Yaani select statement inatumika kuchagua statement kwenye kuchagua. A select distinct statement is used to return only distinct different values. Okay? Kwa mfano hapa amesema select distinct country. Hapa tukiselect itatuletea country tu kwamba from Germany, Mexico, nani nani, haitatuletea kitu kingine. Kwa hiyo select bado inafanya hivyo. Tuje where. Tukitumia where ina maana tunatafuta kitu labda yani tunatafuta kitu ambacho tunatafuta watu wote, lakini tunataka tuchukue kitu kimoja tu. Kwa mfano ukiangalia hii hapa, umeona? Kwa mfano hii amesema, ameandika hapa select, umeona? Amesema select all from customers. Do you see? Select all from customers where country is equal to Mexico. Ina maana ataleta wateja atatafuta wateja ambao wamejisajili kwamba wanatokea Mexico tu. Atachagua wote, lakini anachotaka ni wale waliojisajili kutokea Mexico. Kwa hiyo ina maana nadhani hapo ushaanza kuelewa. Kuna baadhi ya sehemu unaandika unaambiwa hii this is not found kwenye website, una search kitu unakwambia hii haipo, au una search hivi, hapana. Hivi ndio inayofanya kazi nyuma hapo waga ni SQL. Kama unatumia database za MySQL, ina maana kinachokuwa kinatumika kutafutia hizo taarifa kwenye database ni SQL. Okay?
So select all from customer where country is equal to Mexico. Ina maana hapa kwenye hii table tuangalie kama kuna watu wanatoka Mexico. Umeona hii table kwenye country tuna Mexico, Mexico. Mexico tunao wawili, tuna Ana Trujillo pamoja na Antonio. Hawa ndio wawili wanaotoka Mexico. Kwa hiyo ina maana tukirun hii query inabidi tupate Ana na Antonio. Okay? Run SQL from Mexico. Hey, there's so many. Oh, I didn't see that, man. Oh, wait. Table au kuna table nyingine nini? We may have another table. Yeah, lakini umeona we got thing that these guys from Mexico here. I'm going to the yes here. Umeona tumepata these guys Antonio, Ana na Central pamoja na wote wanatoka from Mexico. Umeona imechagua Mexico tu. Kwa hii kwenye where statement tunaichagua tunapohitaji kuchagua kitu ambacho ni statement ambacho ni real. Okay? Kwa mfano umetaka kujua watu waliolipia labda kwenye system yako, kwenye mfumo wako. Eh? Okay, kwa mfano tunasema mtu akilipa labda statement iwe labda paid, okay? Aha. Kwa mfano unaweza kusema select all from customers where paid is equal to true. Ukiselect hivyo tu itakuletea ambao wamelipa. Ukiselect all from customers where paid is equal to false italeta ambao hajalipa. Kwa hiyo unakuwa na uwezo kwa kutumia where kupata watu ambao wamefanya kitu fulani kwenye either system yako au kwenye website yako au kama ni mobile web app hivyo. Kwa SQL utaitumia sana sana sana. Na kama unajifunza PHP bila SQL sidhani kama utafanya kitu, kwa sababu utahitaji kutumia database. PHP is good, is a backend language ambayo iko very good, lakini haiwezi kufanya kazi bila backend kuinteract na database. So in order uweze kustore taarifa kwenye database you need PHP na MySQL na MySQL database. MySQL database inafanya kazi kwa kutumia SQL. Sasa SQL inabidi uwe unafahamu commands za SQL ambazo utazitumia kwenye PHP kwa ajili ya kufetch taarifa kutoka kwenye database, lakini pia kwa ajili ya kuinsert taarifa kwenye database pamoja na kumodify taarifa kwenye database na kuretrieve taarifa kwenye database. Alright? So hivyo vyote tutakuwa tunaviona. So you can see now select all from customers where country ID is equal to 80. Umeona hii? Country ID is equal to 80. Kwa mfano ukija hapa kwenye ya what is that example called country code is equal to 80. Umeona? Sijajua kama kuna nani nyingine, table nyingine, lakini we are going to do this na sisi test wenyewe, okay? Yeah. Kwa ina maana hapa ukirun hii query utapata nchi zote ambazo country is equal to 80 ID yake. Kama haipo itakwambia no result found. Okay? Yes, you can see now, umeona is equal to 80, ina maana imeanza kuanzia 80, 81, 82, 83, 84, 85, inakuletea taarifa za nchi ambazo ID zake ni 80. Okay? So hivyo ndo SQL inavyofanya kazi. Iko very effective na haizingui. Order by. Hii tunaitumia pia. Labda unachagua wateja lakini utafuta labda ambao wamelipia, okay? Kwa mfano unaweza kusema ambaye amelipa taarifa zake zita update kwenye database, ambaye hajalipa mifumo ya nani taarifa za malipo haziji. Kwa hiyo unaweza kusema select all. Ukiona hii star nyota hii ni all, inamaanisha all. Select all from, hii ni jina la table. We are going to see tables later on tukianza kucode. Order by price ina maana hapa order by price tunaletewa ambao wamelipa tu. Let's say, let's check. Umeona? Order by price tutaletewa tu, aha, huyu hapa. Haya. Price, umeona? Inaleta ambao wamelipa tu. Umeona? Kwa hiyo ina maana ukiandika hivi kama wamelipa unaletewa hiyo. Ukitaka kuchagua vitu viwili where labda mtu anatokea, tunatumia where and, na sana sana hii tunaitumia kutengeneza search form kwenye nani, kwenye PHP labda. Mostly I'm speaking of PHP kwa sababu this course is directed to PHP and it's my favorite language right now, kwa hiyo ndo maana nazungumzia PHP. Okay, so kwa mfano unahitaji kutengeneza search kitu, labda unataka kusearch ambao ni labda kwenye system yako usearch ambao wamelipa lakini ni wanaume, yani ambao wamelipa wanaume ambao wamelipa labda au wanawake ambao wamelipa, una specify kwa gender. Select all from customers where Country is equal to Spain and customer name like G. Ukisema tu like, umeona tumeweka and like. Kwa hiyo ukiweka like G ina maana yale majina yote ambayo yana G kwenye nani, kwenye herufi yote yatakuja. Lakini tunataka ambayo yanatokea wapi? Spain. Ndio maana tumeandika where country is equal to Spain and customer. Hapo tumeshatumia and, alafu tunatumia like G. Na maana kama ni like G ina maana kama majina yote ambayo yana include G yataappear. Let's check. Umeona? Yes. Do you see? Umeona tumepata this man, huyu hapa anaanza na G Galeria, na huyu anaitwa Godos from Spain. Tulikuwa tunataka watu from Spain, lakini tulihitaji wanaotokea Spain ambao majina yao yanaanza na G. Umeona tumepata ni hao wawili. Umeona? So nadhani utagundua kwamba kuna baadhi ya muda una search kwenye browser au kwenye software yoyote, kuna vitu unaambiwa no result found nini. Kinachotokea ni hii SQL ndio inakuwa inafanya kazi. Lakini pia kuna all, e all ya ile ya au all, umeona all SQL operator. Unaweza search kwamba select, tutafute watu ambao customer from ambao wanatokea Ujerumani au Spain. Kwa hiyo italeta mara mbili, italeta wa Ujerumani, italeta na wa Spain. Umeona? Ikikosa wa Ujerumani inaleta wa Spain, ikikosa Spain inaleta Ujerumani. Wakiwepo wote inaleta wote. Ndio tunakuja kutumia all. Kwa ina maana ukiwa unaandika kitu unahitaji kukuletea majibu mawili. Kwa mfano unataka wateja ambao wanatokea Dar es Salaam au Zanzibar. Kwa hiyo wa Zanzibar wataonekana na wa Dar es Salaam wataonekana. Kama wapo wote wataonekana wa Dar es Salaam, wataonekana wa Zanzibar. Lakini ukisema tu kwamba select all from customers where country is equal to Zanzibar, watakuja Zanzibar tu. Select all from customers where country is equal to Tanzania, wataonekana wa Tanzania tu. Tukisema select all from customers where a country is equal to Tanzania au Zanzibar, ina maana italeta mtu yoyote ambaye amejisajili anatokea Zanzibar au Tanzania au sehemu zote, wote wataonekana. Hiyo ndo all tunatumia. Lakini pia kuna all not, kuna not pia. Unaweza kutumia hiyo kwamba select all country, all customers from, select all customers where not country is equal to Spain, ambao watokei Spain. Kwa hiyo wale wa Spain haiwaleti, inaleta tofauti na Spain. Yaani ni zile command kawaida ambazo ni kama za Kiingereza tu. That's why umesema SQL is very easy to learn, very easy to understand. Kwa sababu kama umeshagundua hapo, tunatumia yani statement kama za English language tu za kawaida, lakini tu ni zile ni jinsi ya kuzi transform na kuzilink na actual websites ambazo tunazo ili tuweze kutengeneza kitu ambacho kinaeleweka. That's why umeona inahitaji a little bit understanding. Okay, tuje hapa kwenye insert. Insert ndo unataka kuweka kitu kwenye database. Insert into table, unaandika jina la table then unaweka value. Very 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 easy. Okay, so we have a lot of them hapa. Nyingine zipo hizi za create database, drop database, backup database, create table. Yaani ukitaka ku create, ukitaka ku destroy, unafanya hivyo hivyo. Kuna hizi za views. So SQL it really has a lot of things kidogo. Lakini ukishaelewa, na uzuri wa SQL ni kwamba unajifunza kutokana na nani? Unajifunza kutokana na kitu ambacho unataka kukifanya. Yaani ukifikiria kitu kichwani unataka kufanya kitu fulani, ndio unaandika hiyo statement kulingana na hivyo. Kama create database, kwa mfano tukija hapa kwenye PHP admin hapa, kuna njia mbili unaweza kutengeneza table database, okay? Yes, ngoja nikuonyeshe hapa. Kwa mfano unaweza kutengeneza database kwa kuja hapa. Kwa mfano hapa, umeona? Yes, hapa new. Ukiklik hapa new. Yes, sija save, I'm just saving. Umeona inaleta hapa new, then unaandika database name. Unaandika hapa database ambayo unataka kui create. Ukiandika hapo ukabonyeza hapa, unabonyeza create. Lakini ukija kutengeneza database kwa SQL, kwa mfano tukija hapa, okay? Au ukisha install XAMPP unaweza kaandika SQL codes. Kwa mfano hapa, labda nataka nitengeneze database. Nitatengeneza database, nitatengeneza table kwa kutumia zile statements ambazo tumeziona kule. Okay, so nitakuja hapa. Na kumbuka nimesema SQL it is not case sensitive. Kwa unaweza kaandika kwa herufi kubwa au kwa herufi ndogo, zote zitafanya kazi. Lakini mwisho wa sentence za SQL tunamaliza na hii hapa semicolon. Okay? Let's try it.
Ngoja ni zoom out so you can see well aka hapa. So nitatengeneza database ambayo tutaita YouTube tutorial. Haya, nitaandika tu hivi create database. Hapa nitaandika YouTube, labda nitaandika YouTube. Unaweza kaandika YouTube ukaweka underscore hivi, tukaweka tu tutorials. Okay, YouTube tutorials. Nikiweka hivi, umeona? Ina maana hapa tukija tuka click go, ukiclick go hivi itakutengenezea database. Umeona kwamba MySQL return empty zero. Kwenye coding ukiona empty, ukiona zero ujue code imefanya kazi. Ukiona moja, code imefeli. Kwa hiyo 0 is equal to true, 1 is equal to false. Okay? So tukija hapa kwenye database ambazo zipo, itabidi tuone hiyo hapa, hii hapa YouTube tutorials. Sasa ukihitaji kuanza kutumia hii database inabidi uiselect kwanza. Hakikisha hapa database ziko to YouTube tutorials. Then tunaanza kufanya vitu vingine. Haya, kwa mfano tuje hapa tuseme tutengeneze table, okay? Okay, table sasa. Nadhani unaona zile ambazo nimekuonyesha pale, zile command tunaanza kuzitumia. Hapa nitakuja nitaandika tena create table. Labda table hii tuiite users, okay, users. Wahaya, ukishamaliza hapa unaweka hii mabano. So hata ukijump second line haizingui. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo pia. So users, kuna kitu ambacho tunaandika kwa mfano ID. Hii ID ukigundua ID ina maana ni tunaziita primary key. Tukiziita primary key ina maana tunataka hao watu kwenye database wao wanajipanga 1, 2, 3, 4, yani namba zote zinajipanga zenyewe bila sisi kuziandika. Kwa hiyo tunaiita primary key, na primary key tunavyoiandika ndio utaona hapa tunavyoiandika kwenye database. So hii ina maana hii itatusaidia mwisho wa siku kwa unahitaji kuchagua kitu kwenye database, watu kwenye database wanakuwa wanatofautishwa na ID, namba zao ambazo zimeingizwa kwenye database. Kwa kama una RodLine, mimi nimejisajili kama RodLine username na mwingine akaja akatumia jina langu RodLine kwenye database, ambacho kitatofautisha sisi ni hii ID number. Kama mimi ni RodLine nimejisajili nikiwa wa pili, mwingine yuko amejisajili akiwa wa sita, system itaonyesha kwamba hawa ni RodLine ndio, lakini huyu ni tofauti na huyu kwa sababu ya ID. Okay? So ina maana ukiwa unatengeneza table kwenye MySQL, kwa sababu MySQL inafanya SQL inafanya kazi na tables. So hakuna njia ambayo utaskip kutumia tables. Okay? So tutatumia kwamba tutatengeneza table. Kwa hiyo nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza primary key kwa ajili ya SQL. So ambacho tutakifanya, unaandika ID, okay? Then ID tunaipa nani? Tunaipa namba ambapo tunachagua kwamba hii ni aina gani ya nani? Ya nani? Aina gani ya nani? Ni aina gani ya values. Values unajua tuna boolean, kuna string, zile zinafanya kazi huku. Kuna text, okay? Kwa hiyo tuna nani hivyo. Kwa hiyo ID, then tutasema hii itakuwa ni tunasema labda variable character. Variable character ni hivi vr. Hii ni integer, itakuwa ni number. Nasema int, okay? Labda integer, then tutasema 100. Tukisema 100 ina maana ni zile characters ambazo tunazihitaji sisi. Then tutasema not null, not null, then utasema primary key, primary hapa hivi. Hapa primary inakuwa ni primary key. Okay? Yes, inakuwa ni primary key not null. Okay? Kwa hiyo ukishaiandika as primary key, ina maana hii itakuwa inakuwa identified kama primary key. Then ambacho tunawakimalizia hapa tunaweka auto increment. Auto increment tunafanya kwamba ziwe zinajiandika zenyewe. Yaani mtu akijisajili akiwa kwanza iandike yenyewe 1, 2, 3, 4 bila wewe kuandika 1, 2, 3, 4 ili iweze kukutengenezea data nani, iweze kukutengenezea hizi ID za users, ili ukihitaji kuwapata unaweza ukaandika SQL statement ambayo una select kama select all from users, ambao nani table yetu ni hapa, select all from users where ID is equal to 1, itakuletea mtu aliyejisajili akiwa namba 1. ID is equal to 4, ID is equal to 1 and 4. Utaletewa wa kwanza mpaka wa nne, wa kwanza na wa nne. So let's check. Kwa hapa tutaandika auto increment inakuwa hivi. So unaweka koma, ukiweka koma hapa, kodi ambazo zinafuatia hapa sasa, hii hapa ndio primary key code. Hii itakuwa inasaidia kuandikia hizo nani, kuandikia hizo namba za ID automatic. Let's check, tuta try tuone. Okay, so nitaandika hapa ya kwanza, tuandike full name. Full name hapa tunasema variable character, hii ni varchar variable character, then unaipa value, let's say 100. Nadhani kuna sehemu ushai kuandika kitu kwenye website au kwenye system yoyote, then ukiwa unaandika wanakuambia kwamba you have exceeded the amount of characters. Okay, nadhani kama Twitter inafanya hivyo. Ukiwa unaandika tweet pale unakuta kwamba inakwambia kwamba ise umezidisha herufi, hemu fungua nani thread nyingine. Sasa hiyo inapofanya kazi unakuwa umelimit huko kwenye hizi character, umeona character. Kwa mfano mimi nataka mtu akitype hapo jina liwe na herufi 10 tu, ndio hizo tunaandika hizi. Unazoona naweka hapa hizi hapa. So nikiweka hivi ina maana mtu hawezi zidisha. Kwa mfano nikiweka variable character hapo 10, ina maana mtu atajaza herufi 10 tu za jina. Akizidisha inagoma. Namwambia hapana, weka 10. Kwa hiyo ndio hizi variable character tunazotumiaga. Hii tunaitumia kurahisisha mtu asije akapaste sentence hapo. Sisi tunataka jina, mtu anakuja kupaste sentence ya kitu ambayo hatunakuwa tuhitaji. Kwa hiyo unailimit huko kwenye database kwa kutumia hizi characters. Umeona? Kwa hiyo hii ni variable characters ndio kirefu chake, then 10. Then ukishaweka hivi utaandika not null. Oh, I'm really sorry. What is really going on here? Okay, then tutasema not null. Not null, unaweka koma. Ukishamaliza kuandika SQL statement hivi unaweka koma. Then tunakuja hapa labda full name hapa tayari, phone variable character, unaweza kutumia hiyo variable character sema 100 pia not null. Then tuje hapa then sema email variable character. So kwamba tunatumia variable character tu, hapana, not null. Kuna nyingine kwa mfano kama unataka sentence ndefu, ukiweka hizi variable character 100, ina maana mtu hii itamgomea. Umenipata? Kwa kama sentence ndefu tunatumia labda text, kama ni namba labda namba tunaweza kutumia integer, sio kwamba mpaka tutumie kwamba variable character. Unaweza kusema kwa kuwa tutahitaji hapa mtu aandike phone number, itakuwa ni namba tu, hatuhitaji herufi, kwa unaweza kutumia integer. Okay, inafanya kazi. So inategemea na unaandika aina gani kulingana na type of document unakuja kuweka hapa. Kama ni string, kama ni integer, kama ni boolean, unakuwa umezifahamu. Nafahamu nakumbuka string ni maneno, integer ni namba, boolean ni zile true and false. Kuna nani tunahitaji float. Float ni decimal. Kwa mfano hapa tuandike price, kwa mfano price. Okay? Price. Price labda tunajua kwamba itakuwa ni tutaweka labda bei zinaweza kama ni dola inaweza kuwa 1.2 dola, 1.1 cent dola. Kwa hiyo unaweza kusema float. Na maana tukisema float, uzuri pia ina hizi drop down ambayo ukiandika inaanza kukuletea. Okay? Unaweza kaandika float, float inakuja, umeona? Not null, not null. Okay? So inakuwa hivi. Then ukishamaliza kuandika statement yako hapa utaandika kwa mfano, unakuja unamalizana na hii. Hii mwisho hatuweki koma, unaweka tu hii hapa. Then kumbuka hapa tulikuwa na bracket, kwa hiyo tutaweka hiyo bracket ya kufunga hapa, tunafunga bila kuweka koma, then tunaweka hii semicolon. Then kwa mfano hapa ina maana tutapata table kwenye database ya YouTube tutorial, tutapata hii table ambayo ina full name, phone, email na price. Ngoja tuweke na address, okay? Ngoja tuweke na address, itakuwa poa, okay? Address. Tuweke region, nadhani itakuwa poa. Region variable character, okay? Variable character, let's say here it is 100, 100 not null. Okay, haya. Una click hapa go, umeona? Ukija hapa unaona hii go. Click go, kama hujakosea inakuandikia Return empty results is equal to 0. 0 nimekwambia ni true, na maana hapo umefanikiwa. Kwa hiyo ukija kwenye database, ngoja nifunge hizi database zangu. Ukija kwenye database yetu hii, unaona tuna table moja ya user. Ukiclick user hapa, utaona tuna ID ambayo ni ile primary key, full name, phone, email, region na price. Do you get me? Nadhani ushaanza kunipata sasa. Sasa hapa tutachokufanya, tuna insert taarifa kwenye hizo taarifa. Yaani jina, that full name tunaiweka, phone number tunaiweka, email tunaiweka na price tunaiweka. Kwa hiyo tutarudi pia kwenye SQL hapa. Haya, okay? SQL. Tukija SQL nitafuta hii, then nita set, nitaweka taarifa humo kwenye database. Kumbuka kwenye kuseti kuweka taarifa tunatumia insert. Sasa hapo ukija kuweka taarifa kwenye table ya database fulani, unaandika kwa mfano insert into, unaandika into, then unaandika jina la table. Ile table tunaita users, users herufi kubwa herufi ndogo, users, okay? Yes, so nitakuja hapa insert into users, okay? Nitaweka hivi. Then hapa unaanza kuandika zile table names. Table names tunazipata wapi? Ndio ile full name, phone, email, where are they? So unaweza ukazipata hapa. Kama hauzioni unaweza kusema hapa, unaweza kaja hapa. Kama hapa hauzioni unaweza kaja hapa kwenye table huku, nadhani unaona kwenye zoom hapa hivi. Ukija kwenye users ukabonyeza hapa, inakuletea drop down, then inakuletea hizi column. Hizi column ndo zile ambazo tumezitengeneza. Click hapa itakuletea kuna full name, kuna email, kuna phone, kuna price, kuna region. Hii imewekewa kikufuri. Hii inakuwa ni nani? Ni hii ndo ni ile index ambayo ni default ambayo ni primary key. Kwa hiyo primary key nadhani umeona pia ina logo ya key. Ina maana hii hatutaiandika kwenye kuweka taarifa kwenye hiyo nani. Okay? So insert into hapa taarifa sisi tunataka tuziweke kwenye table ambazo taarifa tutaziweka ni full name, ID hatuiandiki kwa sababu inakuwa auto incremented. Utaweka full name, unaweka comma, then sio inafuatia phone, ka phone unaweka comma, then inafuatia email, weka comma, then tunaweka I don't know if this is good sequence. Ngoja nione, ngoja nione, ngoja nione. Ina waga ni vizuri zaidi ukiziandika by sequence. Yani kama ngoja nikuonyeshe. Ngoja nimefungua tab nyingine. Kwa mfano tukija tukafungua tab hapa. Umeona hapa? Yes, umeona inaanza full name, inafuatia phone, email, region na price. Ukiziandika tena kwenye kuziinsert kwenye table, taarifa zile ukazipanga hivi inakuwa vizuri. Zinakusaidia pia kwenye database ukiwa unatumia kama PHP kuziquery inakuwa rahisi. Kwa hiyo hapa email, then tunasema tuliongezea address hii hapa. Email tumeongeza region na price, okay? Kwa hapo tuseme region, then tunaweka comma na price. Yes. So ukishamaliza hapo unaweka koma hivi. Hatuweki koma mwisho. Yaani sentence ya mwisho hatuweki koma hapo. Ukiweka koma itakwambia error, itagoma, itakuletea error. Then ukishamaliza unaandika hapa values. Hapa tunataka tuweke taarifa kwenye hii table. Sasa value ambazo tunataka zikae humu ndo tunaanza kuziweka. Ukiona kama vipi unaweza ukaanza new line, no problem. Then values unaandika tu values hivi, unaweka hivi, unafungua bracket, then unaandika full name. Hapo itakuwa ni RodLine. Ukija kuweka sasa tunatumia hizi nani? Tunatumia hizi quote. Umeona? Unatumia quote. Ukitumia quote ndio itakuja kuziweka humo kwenye database. Usipotumia quote, hizi semi quote, yani quote kama hizi na I mean hizi hapa, haitaingia, haitakubali. Okay? Kwa hapa labda nitasema jina langu ni Rogers Kagaba. Okay? Then ukishaandika hivi unaweka koma, unakuja tena unaweka quote, labda phone number 0769500302, naweka nani? Naweka quote, naweka koma tena. Kwa ina maana hizi nikibonyeza enter, ina maana kwenye full name tutaona kuna Rogers Kagaba, kwenye phone tutaona hii namba, email nitaweka hapa, nitaweka code tena, nitaweka info@rodline.co.tz. Okay, then nitaweka koma hivi, nitaweka hivi region, tusema nipo tuseme region tuweke Dar es Salaam.
Okay, region Dar es Salaam, then tuseme price tuseme 12,000, 12,000. Unaweza kusema 12,000, unaweza kaandika kabisa T shilling 12,000. No, ni wewe tu 12,000. Oh, sorry, 12,000, 12, why? Why? Okay, it seems there is a problem with my keyboard. Okay, so inakuwa design hiyo ambapo bonyeze. Why? What is happening with my PC? Okay, let's say ngoja tuweke. Nadhani ilibonyeza function key 12,000. Yes, hivi. Then ukishamaliza kuinsert taarifa, can zoom in kidogo uone. Kisha kama umeweka 12,000 ndo price, unaweza nikasema T shilling au naweza nikaacha hivi. Lakini kama una program, kama ni kwenye PHP unakuta hii tunaandika kwenye HTML kule. Kwa hiyo kwenye namba tunaweka huku waga tunaweka tu hivi. Kwa hiyo ukimaliza hapa utafunga ile bracket yako, utafunga bracket then unamaliza na semicolon hii. Okay? Yes. Kama ni majina zaidi ya moja, hapa ni moja. Kama ni majina mengi, unafungua tena bracket hapo, unaendelea kuandika. Okay? Kwa mfano tuongezee majina mengine. Kwa mfano hapo tuje tuseme labda tuseme Halima Hassan. Okay, tuseme hivi. Tuseme namba yake labda 07 07, inabidi ukumbuke kuweka hii quote 0716697799. Okay, let's say hivi. Then tuseme anatokea, tuseme Halima huyu, email yake ni info@halima@gmail.com, labda halima@gmail.com. Maana siweka quote na goma, so remember to add quotes. Kwani zoom out kidogo uone. So hii hapa pia naweza nikaanza new line hivi, naweza nikaanza new line, haina shida hapa. So you say like unaweka quote, unaweka halima@gmail.com, nitaweka quote, nitaweka comma, then tuseme iko Mwanza, labda sema quote Mwanza. Okay, then price labda tuseme ni 8,000. Unaona, I didn't add hii quote, kwa hiyo itagoma. Kwa hiyo nitaweka hivi sharp, nitafunga tena hapa. Okay, yes, so it seems we have an error hapa. Hapa inabidi tuweke comma, yes, kutofautisha hizi query. So hapa nitakuja niweke comma tena, nitaweka mtu mwingine wa mwisho. We shall have only three kwa ajili ya demonstration. Then hapa tuseme tunamweka nani? Tuseme tunamweka which name, which name, which name, which name? Labda tuseme hapa tumweke RodLine, RodLine. Okay, RodLine. Okay. Ehe, tuseme RodLine is namba yake labda ni 0. Naweka quote hapa, tunaweka quote, tunaweka namba ya simu ambayo ni 0621764385 labda. Yes, tunaweka quote tena. Yani it's very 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 simple kuandika SQL. Okay, inakuwa hivi. Sasa baadaye unakuwa unatengeneza HTML ambayo mtu akijaza kule taarifa kwenye HTML code kule, HTML file pale, taarifa hizo zinakuja kujijaza huko. Ndio sasa PHP inachofanya kazi hapo.
Au backend language. So kwamba kila siku ukitaka kuweka hivi, hapana. Mtu unampa option ya kuupload picha, anaweka picha yake pale, ana upload. Akiupload inakuja najiweka huku kabisa. Sio kwamba eti utakuwa unaandika hivi. Hii ni kwa ajili ya kujifunza na pia kwa ajili ya kufahamu inafanya vipi kazi. Lakini kwa jinsi ya kuinsert hizi taarifa kwenye table, kuna njia ya kuinsert kwa kumruhusu mtu ajaze kule. Kwa mfano ukimwambia jaza jina lako, nini nini, password, email, akijaza kule akabonyeza register, zinakuja kujijaza huko. Kwa hiyo we shall see that next time kwenye tukiwa tunaanza kutengeneza form kwa kutumia PHP na MySQL. So kwa mfano hapa tukija RodLine, tuseme email yake ni info, yes, labda tuseme itakuwa ni info@lodgens.com. Okay, and tuseme hivi, then this man is from Arusha. Then tuseme zoom out kidogo, then tuseme is from Arusha, alafu price ambayo tutasema ni 27,000. Okay, 27,000, nitaweka quote, then hapa nitafunga bracket. Okay, nitafunga hii bracket, then nitamalizia na hii nani semicolon. Umeona? Sasa hii tukirun hii, ni copy kwanza hii. Tukirun hii, ina maana tutapata haya majina yote yamejipanga kwenye hizi table. Let's check. Go. Yes, imekubali. Ukiona results imekubali, three rows inserted. Tukija kwenye hii table, tukija sasa hivi kwenye hii table, umeona sasa hivi kwenye hii table tuna majina matatu. Umeona yanavyojipangilia? Nadhani hapo umeshaanza kunipata sasa. Umeona? Yes, umeona? Haya. Namba zinavyojipanga. Umeona? Majina haya hapa, jina hili hapa, information hii hapa, hii hapa, hii hapa, kila kitu kinajipanga fresh. Sasa tujaribu kufanya query kama tulivyokuwa tunaona pale kwenye select. Okay? Kwa mfano select all from region, tunataka tuangalie watu ambao wamejisajili kutokea Dar es Salaam. Select, unaandika hivi, kwa mfano ngoja nianze upya. Kwa mfano sasa ukiwa unaandika, kwa mfano nataka kuchagua watu ambao wamejiandikia Arusha. Andika select, kwa tutakuja hivi tunasema select. Ukiweka hii star asterisk e ina maana all from users, unaandika jina la table users where region is equal to. Ukija kuandika string, string ni yale maneno tunaweka hizi quote hizi. Unaweza kuweka quote hivi, sasa tukasema hapa labda Arusha. Tumegundua, tunajua aliyejiandikia Arusha hapa ni nani. Let's check. Ngoja tu refresh hapa. Inabidi tukirun tupate RodLine ndo amejiandikia akiwa Arusha. Select all from, ngoja tuicopy, nadhani tutaitumia tena. Select all from users where region is equal to Arusha. Tukiklik hapa, umeona imeleta RodLine, imechagua kwamba ambaye amejiandikia Arusha ni RodLine. Do you see? So tunaweza tukarun tena query, kusema select all from, kwa tuandike tena ile ile, may copy hapa, select all from where region is equal to Arusha. Umeona Arusha, labda tuseme and Mwanza. Okay? Kumbuka pale tulitumia tuliweka na Mwanza and Mwanza. Okay? Tutumie and uone. Kwa hapa inabidi tupate watu ambao wamejiandika wakiwa Arusha na Mwanza. Okay, ngoja tu run tuone. Yes. Oh. Yes, kuna syntax error hapa. Aha, two commands at once, no problem. Ngoja, select all from region is equal to Arusha au tuseme Mwanza. Umeona hapo tukisema region is equal to Mwanza, itabidi tupate nani yule Halima. Umeona Halima is from Mwanza. Haya tuseme price. Ukisema unaweza kusema price, price tukirudi hapa kwenye SQL unaweza kusema select all from users where labda price is equal to let's say 8,000.
Okay, let's check that. 8,000. Umeona inaleta Halima ndo 8,000. Tukirudi tena tukasema where price ziko tungapi. Kwa hiyo ndio njia ya kuselect taarifa kutoka kwenye database. Okay? So unaweza uka create taarifa, uka create data, uka nani, uka create hivyo. Lakini ukihitaji kufuta kitu labda kwenye database, kwa mfano tumeona kwamba delete, kwa mfano tunataka tumfute Halima. Halima ni ID namba 2, tutumie ID. Kwa mfano tunaweza kusema delete, okay, delete all, ukiweka asterisk ni all, delete all from users. Unaweza kusema ukatumia where ID is equal to 2. Okay, is equal to 2. Na maana hapa itabidi Halima aondoke. Au syntax error, you have an error in your syntax, check manual corresponding to MariaDB. Yes, utakuwa tumekosea wapi? Tukasema hivi, yes, I remember, sorry. Tunaweza kusema delete, labda tunaweza kusema delete ID number 2, delete, unaweza kusema delete drop, tunaweza kutumia drop delete. Let me show you here, where is this? Okay, kwa mfano nikija hapa, kwa mfano nikakuonyesha Halima, click kwa mfano inakuletea, umeona nani hii ndo query ya kudelete. Umeona, delete all, delete from users where user.id is equal to 2. Umeona? Kwa pia hii ndo syntax. Kwa you should understand all of these syntaxes. Kwa unaweza uka delete, uka modify, uka update. Kwa update ni kubadilisha. Yeah, so it is like that. Kwa mfano tukija hapa tukatumia hii query, umeona? Umeona hii delete from users where id is equal to 2. Ina maana utagundua kwamba hapa tutamfuta nani, ID namba 2. At least tumfuta ID namba 3 ambayo ni RodLine. Nikija hapa go, itakuuliza kwamba do you really want to delete from hiyo? Ukiclick yes. Haya, tukija kwenye table, RodLine atakuwa ameondoka, tumeshamfuta. Kwa hiyo users watakuwa wamebaki wawili. Umeona? Yes. You see? Kwa hiyo hivi ndio njia inavyofanya kazi. Na Halima nilikuwa nimeshamfuta, sasa hivi tumemfuta na RodLine, na huyu tunaweza tukamfuta tena. Lakini ukitaka kuongeza tena una insert design hiyo. Kwa hiyo hii ndo SQL. SQL utaiandika huku ukiwa unataka kutengeneza table. Sasa unaweza ukatengeneza table zaidi ya moja, sio table moja tu ndio utakuwa nayo. Ngoja nikuonyeshe kwa mfano, nikuonyeshe website ambayo ipo hapa tayari. Uone website hii ina table ngapi. Hii sijaianza. Hii nimetengeneza moja. Hii inatengeneza ya e-commerce website. Ni e-commerce website, umeona kuna product image, product name, product price 1, price 2, product description, product description 2, product category, category image, product label. Umeona zote tutakuwa tunaziweka design hii. Kwa mfano ambayo naifanyia kazi latest ni hii ya invoice management system. Umeona tuna table zaidi ya 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, okay? So kuna ya table ya customer, kuna table ya invoice, kuna table ya invoice items, kuna table ya products, table ya customer na table user. So products nani table zitakuwa zinaongezeka kulingana na kitu ambacho unakitengeneza, okay? Kadiri unavyoendelea kutengeneza table nyingi, yani project yako inazidi kuwa kubwa na table zitaendelea kuwa nyingi. Kwa at the end unaweza ukajikuta una table nyingi zaidi ambazo pia mwenyewe utasema hizi table vipi, na baadaye unaweza kukuta kama haujaweka arrangement nzuri basi zinaanza kuconfuse. Kwa mfano unaweza ukacheki hii ina table zaidi ya ngapi? 19. Umeona ina table 19. Umeona? Kwa hiyo ina maana kila table inakuwa inatunza taarifa kamili, taarifa fulani. Mfano currency, umeona hii inatunza currency, fedha, era, umeona? Ukija table nyingine inakuwa design hiyo. Kwa hiyo nakushauri upitie YouTube uangalia wengine creators wengine wanazungumzia vipi SQL, sababu kuna course nyingi za SQL YouTube. Okay, so ukija YouTube ukasearch SQL, SQL, unaweza ukasearch hapa SQL. Yeah, you learn a lot of things from watu wengi, creators wengi, umeona.
Zipo course kibao za SQL, na at the end utakuja kufahamu kwamba what is happening na jinsi gani ya kutumia SQL. So ukijifunza kupitia kwa watu wengi wengi hivyo, ukaongezea na what I have shown you here, nadhani utaanza kuweza kuandika SQL. Lakini pia ukipitia hapa kwenye W3 Schools ukaangalia kwamba wame recommend vipi na mwongozo wao ukoje jinsi ya kujifunza SQL, nadhani pia utapata mwanga zaidi. So for today I thank you very much for watching this video. Nadhani next time tutakuja tutaendelea na SQL from jinsi ya kutumia SQL kwenye programming language kutengeneza kitu ambacho ni kina make sense kama login system au jinsi ya kuquery taarifa kwenye database, jinsi ya kuupdate taarifa kwenye database. So you're going to do that next time. Na for today check hii video, lakini pia nadhani umepata mwanga wa SQL, lakini utavisit W3 Schools pamoja na baadhi ya YouTube channels kwenye wanazozungumzia SQL, then utapata mwanga kuhusiana na SQL as a database language. Thank you very much again. Unless otherwise, I have nothing too much. Life is good. Let's meet into another video.